Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwendelezo wa mwanadada Wema Sepetu kuweza kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na juzi kati hapa kulipuana na Mange Kimambi akuwa ameongea vitu vingi kweli kweli kuhusiana na Wema Sepetu, mambo ya familia na nini na vitu kama vile. So tuko hapa na Wema Sepetu ameweza kufunguka vitu tofauti tofauti kuhusiana na Mange Kimambi. Tumsikilize hapa Wema Sepetu akizungumza.
Na nadhani hichi ni kitu ambacho nimekuwa labda nikipigana nacho for a very long time, kwamba nilikuwa siwezi kuaccept kwamba kuna kitu kingine Mwenyezi Mungu kakupa tu umezaliwa nacho, it's gifted, it's given. Kwa hiyo inabidi u take it. And that is Wema Sepetu. I am just given. Sawa. Sometimes naweza nikapotea kwenye macho yenu. Sometimes naweza nikasema kwamba you know what, I want to go back to my normal life. Nisiwe hata star. Sometimes sitaki hata kujulikana. Sometimes pia najutia kuwa famous. Lakini kama nimeshapewa hiyo karama, basi naenda nayo. Asa mtu from nowhere anatokea anaanza kukusema kwamba oh, unatafuta boost ya followers, unatafuta sijui attention. Kama ningekuwa natafuta boost ya followers, jamani, si ningekuwa nakesha kwenye maphotoshoot
So Wema Sepetu kwanza hapo anaanza kumjibu kuhusiana na swala zima la Mange Kimambi kusema Wema Sepetu anatafuta tension kuweza ku boost followers. Na Mange Kimambi alifanya hivyo, alisema hivyo baada ya Wema Sepetu kuwa ameweza kuposti ujumbe ambao unasema kwamba nikitaka kuwa na maisha yangu watu bado mnanifuatilia, nikisema sijui niwe busy na marafiki zangu watu bado mnanifuatilia, jamani niacheni niishi maisha yangu. So Mange Kimambi akaja akasema, yani Wema Sepetu bwana akiona watu tu wametulia hawana habari naye, anatafuta huruma, kujitirisha huruma ili mradi tu aweze kuboost followers wake. Na hii hapa hivi anaona kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu anaona Hamisa Mobetto amemkaribia. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto anakaribia kumpita Wema Sepetu kwenye followers. Kwa hiyo ndio maana sasa Wema Sepetu anajitahidi kujitirisha huruma kwa wananchi ili mradi tu aweze kufanyaje, aweze kuboost followers wake. So Mange Kimambi anasema yeye ni amezaliwa hivyo, ni kitu ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, star. Ndio maana anasema sometimes waga napotea kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado nikirudi watu wananipokea.
kila siku? Mara ngapi mimi my fans wananilalamikia, wanasema kwamba hawapati hata picha mpya. Mara ngapi mimi my fans wananiambia kwamba at least basi hata niende nijichanganye wanione, lakini I don't want, kwa sababu sometimes pia I want my life to myself. Sijui unanielewa. Na kuingia mimi sasa hivi nimeingia kwenye corporate world. Kwa hiyo ile entertainment world sana sana ni si pay attention sana. Kwa hiyo nimeingia zaidi kwenye corporate world. Na ndio maana pia hata kuna makampuni wanakuja kuni approach kufanya kazi na mimi, kwa sababu wengi wao corporates hawapendi mambo ya show business sana. Entertainment inakuwa sio sana. Kwa hiyo hata mimi kujiweka kwangu mbali na entertainment, kuonekana kwamba leo sijui skendo hii, kesho skendo hii, pia nimekuwa. Sasa mtu kukua kwako anaona kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Nikaenda nikaambiwa kwamba najaribisha kuboost followers. Kama ni kuboost followers, mzee wa kiki, ningekuwa nafanya kiki sana.
So huyo ni Wema Sepetu anasema kwamba sometimes ameamua kuchagua maisha fulani vya kuto kuwa sana kwenye entertainment, kuposti makikikiki, kuposti ma video video, mara sijui yuko kesho wapi, unajua zile. Ni kwa sababu moja akakua, lakini pili makampuni ambayo anafanya nao kazi sometimes hawataki hayo mambo sana ya entertainment. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ukaposti skendo fulani ambayo kwa namna moja nyingine ikachafua hata ile kampuni ambayo unafanya nayo kazi. Ndio maana sasa Wema Sepetu anasema hicho ni kigezo mojawapo cha yeye kutoonekana sana kwenye mambo tofauti tofauti ambayo watu wanamtaka Wema Sepetu aweze kuonekana kwayo. Na anasema pia hata sometimes anaweza akawa amekaa michili zake, anashangaa simu zinaita, marafiki wanamuita, bwana njoo sehemu fulani hivi tujichanganya. Lakini Wema Sepetu anasema siwezi kwenda huko. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu sitaki naona hayo maisha yalikuwa ni ya zamani, sasa hivi nimeshakuwa nina maisha mengine kabisa tofauti. Aha.
Au kama ningekuwa nataka kufanya kitu kingekuwa kiko out there, ningekuwa nafanya, ningekuwa nawapeni matukio nyinyi mpaka mnasema hichi nini, sijui unanielewa. Lakini nimeamua kujiweka reserved, alafu mtu just comes out of nowhere anaanza kukuambia kwamba this is what you're doing. I mean, this is not right. It's not right kwa sababu pia na mimi naangaliwa, I am being looked up to. Nina wadogo zangu, nina ndugu zangu, they look up to me. I take care of my family. Sawa, leo hii unaenda kuniandikia vitu vya ajabu. I was not ready for that. So ikabidi ni acknowledge, nimwambie kwamba you know what, sipendi. Kwa sababu nadhani yeye kwa kipindi kirefu amekuwa akihisi kwamba Wema anamuogopa. Mimi simuogopi, namheshimu tu. Mimi simuogopi mtu yeyote actually. Mimi nina heshima tu kwa watu. Lakini sasa yeye akaenda akaona kama vile, kwa sababu Mange anapendaga ukimchokonoa na yeye ndo ana. Sasa akaenda akaongea aliyoongea. I don't want to talk about it. Anayajua yeye ya ukweli yapi, ya uongo yapi. It is up to her. Lakini what I can tell her, aache kufanya mambo haya. Yeye anasema cyberbullying kila siku, she talks about cyberbullying, lakini she's the biggest cyberbully. So she should stop doing whatever she's doing. Inaumiza watu wengi na ndio maana hata sasa hivi pia watu wengi wamekuwa hawana nidhamu ya uoga. Wamekaa kimya, lakini sasa hivi wanafanya nini? Wanamjibu. Kila mtu ambaye anamwataka anamjibu. Kila mtu, kwa sababu watu wamemchoka. Mange tumekuchoka jamani.
So hayo ni maneno ya Wema Isaac Sepenga, anasema Wema Sepetu aache hayo mambo bwana, kwamba yeye anakuwa anapingana sana na mambo mazima ya kuzalilisha watu mitandaoni na nini, cyberbullying, lakini mwisho wa siku yeye ndo mtu ambaye anazalilisha watu mitandaoni. Wema Sepetu anasema kwamba kuna mambo ambayo aliweza kuongea Wema Mange Kimambi kupitia app yake kuhusiana na familia ya Wema Sepetu. So anasema sio vitu vizuri, na anasema kuna vitu vingine ambavyo aliviongea pia vya uongo, kwa sababu anasema yeye mwenyewe ndo anajua kweli ni upi, uongo ni upi. So inawezekana Mange Kimambi bwana, labda kuna mambo ambayo alimsingizia Wema Sepetu kutoka kwenye familia yake kwamba ni hivi na hivi na hivi, kumbe sivyo, au sio? Na by the way, Mange Kimambi inavyoonekana anaifahamu familia ya Wema Sepetu kwa sababu hata Wema Sepetu pia ameweza kukiri kwamba Mange Kimambi alikuwa ni part ya familia yetu. Na hii hapa hivi ni kwa sababu tu yeye alikuwa na alikuwa mtu wa kwanza kunichagua, kuniona kwamba mimi nafaa kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, na kweli akifanikisha hilo taji akalichukua Wema Sepetu. So anatoa shukrani zake pia kwa Mange Kimambi. Ndio maana hata pale mwanzo kipindi anaandika anasema, aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram Wema anasema usinifanye nikajuta kwa kufahamu Mange Kimambi, kwa sababu naona sasa unakoelekea nakuwa sio pazuri, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.